Hawajapoa wamepata wengine. Wengine walipofikiria akasema hamna kanisa kama hili siji tena. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe mbea. Wewe mbea wewe. Tutakupa cheo mbea wa kanisa. Na nitaongea na mafundi washone nguo ya mbea wa kanisa. Iwe na nyota. Wale wasaidizi wako watakula nyota moja, mwingine nyota ya pili, mwingine ya tatu, mwingine ya nne. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu unalichafua kanisa la Bwana, unaliharibu kanisa la Bwana. Ngoja nikwambie, Mungu anataka kanisa lake watu waende mbinguni. Wewe usiwe sababu ya watu kurudi nyuma. Hapa kuna watu wanashindwa kujiunga na kikundi fulani. Nikiingia humo, ndugu yangu, nachafuka sasa hivi. Umbea, acha. Kuna watu hawawezi kuishi siku ikaisha kama hajapiga umbea. Yaani kainua shoga yangu umeshindaje? Umekula? Nimekula. Shoga yangu na ubuyu. Ubuyu? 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 Na aliyepewa ubuyu takufa. Tulia. Acha umbea. Kama hauna kazi ya kufanya, una majirani wako hawajaokoka bado, una marafiki zako hawajaokoka bado, una majirani hawajaokoka bado, waambie habari njema za Yesu. Waambie Yesu wa msalaba anawaita. Waambie Yesu wa msalaba anawaita wao. Tunawangoja waje waimbe haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha umbea. Acha. Takusaidia nini? Kanisa la Yesu, acha. Acha ise. Unisikilize vizuri sasa, kuna madhara haya hapa. Kwa kadiri kanisa la Mungu linavyomong'onyoka kwa sababu ya kitu ulichokifanya, Mungu analeta madhara kwako. Mungu pole pole anaachilia madhara. Mungu pole pole anaendelea kuachilia madhara. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yamehubiriwa, yamekemewa, yamefundishwa, umekataa. Anasema pale mnapoona kuna amani ndipo mabaya yanachipuka ghafla. Mungu atusaidie sana. Umeshapiga umbea, watu wameshakorofishika huko, wewe umekaa zako nyumbani unapalua samaki, huku unaimba Yesu nakushukuru kwa kunipa uhai. Yaani amekupa uhai kwa sababu uendelee kuharibu kanisa la Bwana. Huyu ni Yesu ninayemjua au Yesu mwingine? Wacha nikwambie, kama walikuwa wamekudanganya kwamba uko salama, nataka niseme mchana wa leo hauko salama. Kimbilia kwa Yesu, hauko salama. Kuna hatari inakuja naiona, hauko salama. Kimbilia kwa Yesu, hauko salama. Hauko salama. Mimi ndo nakwambia, mimi nakwambia wewe. Ukikataa kataa tu. Hauko salama. Wengine ni viburi moto. Yaani kiburi moto. Na sifa moja ya mtu mwenye kiburi, hakubali kufundishwa. Ukimwataki umeanzisha vita. Ukimwambia ni moja, yeye akiamini ilikuwa mbili, vita imeanzia hapo. Ngoja nikwambie, utakufa hivi karibuni. Siombi, lakini huu ni ujumbe mchungu. Upokee hivyo hivyo ulivyo.
Kuna watu machino. Najua machino. Mabosi. Yesu anasema mabwana wa mitaa. Hao wanaitwa mabwana wa mitaa. Kuna mitaa yao wanataka kutawala, tena wanatawala sio kwa haki, wanatawala kwa mabavu. Yesu anakuja. Anakuja mwenye kanisa lake. Wewe uliyetawala kwa mabavu, ole, una wakati mmoja tu, una nafasi moja tu peke yake. Mchana wa leo usiuache upite, umsogelee Yesu. Mchana wa leo usipite kwako, sogea kwa Bwana, sema nimetubu, maana Bwana amekuona. Unisikilize vizuri, hakuna bingwa kwenye mambo ya kiroho. Na ukiona umefika level unasema mimi bila mimi pale hapaendi. Mtumishi alisema hapa. Alisemaje? Wacha Mungu akuchukue, abaki na wewe miaka 10, alafu urudi hapo ukute kama huduma imekufa. Acha nikukumbushe, mimi sio mchungaji wa kwanza hapa. Huyu Salome anakumbuka. Walikuwepo watu wakaondoka, si ndio? Yaani wale waliokuwepo wale wote wale. Mwenyeji hapa ni mke wangu, Claveli na Salome. Kuna na Fei kwa sehemu kidogo na Debora kwa sehemu kidogo. Walobaki ni wote wapi? Mbega tukikutana uliza tulikutana siku.